Lazima utumike wewe kama kafara badala ya yule mtu ambaye umemuokoa.
Halala lana sumaka, mbona kama nimejichanganya? We mzimu yuatia makofi au baruti?
Nani kakutuma uyavagae? Wewe si unajiamini? Kuja hapa wewe unajiamini na umeitoa kafara yangu, nakwambiaje hapa hutoki. Sasa wewe si ulijifanya nyang'indo? Mimi leo sikuachi na kutafuna hadi ndevu hizo. Ngoja nikulegeze mishipa ya shingo kwanza.
Halala, we bwana we, hayo makofi gani unatia utantoa meno mie?
Tulia, wewe si unajikubali, unajiita Bwanyenye. Hadi kufika huku kuzimu maana yake wewe unajikubali. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndiye mfalme wa mabwanyenye wote huko duniani. Leo hapa lazima nikukamue nyunga.
Halala, we bwana, mie sikuogopi tena, sikuogopi hata kidogo. Huna ufalume wowote ule. Wewe kwangu ni shuga sukari, mzimu shuga sukari, pumbavu zako, kula chuma hiyo.
Yaani wewe bwana mdogo unajua unajichanganya wewe. Umeingia kwenye msitu wa vibwengo. Huku ni kuzimu, unakuchukulia poa. Yaani wewe na hayo makofi yako na kuona kama Fatuma tu. Wewe kwangu ni Fatuma. Sasa mimi bado naendelea kukulegeza shavu. Kula chuma.
Halala, we mzimu gani we wa kidigitali? Wamjua hadi Fatuma. Makofi unayotia mie sijawahi kuyaona.
Ulikuwa unanichukuliaje wewe mandazi? Ukajileta huku kuzimu mwenyewe bila hata kuletwa na mtu. Sasa wewe ndio utakuwa kafara leo. Ngoja nikupige kimbora mgando ili nianze kukula nyama.
We bado familia yanitaka tena, nina majukumu makubwa ya kumrudisha mzimu hekaluni. Hujanipata.
Maanina, ina maana nimekosa vyote.
Sasa mzee wetu, wewe umesema kwamba tutafute mganga ambaye huyo mganga ndiye atakayepambana na Bi Kachala na kumsaidia kumrudisha ndugu yetu mwenyekiti. Itawezekana? Sasa huyo mganga tunampata wapi?
Ndio maana mimi nimewaita hapa tukae kitako tuzungumze. Tutapata wapi mganga mwenye nguvu za kutosha za kupambana na yule bibi mwenye sura mbaya Bi Kachala? Na kama ataweza kufanya hivyo, ina maana huyo ana uwezo wa kumrudisha pia ndugu yetu mwenyekiti.
Sasa tunapata wapi mganga wa aina hiyo? Tusije tukatafuta mganga maandazi akaenda kuwasha moto huko tukashindwa kuuzima. Atatumaliza yule Bi Kachala. Yule bibi ni katili nyie. Kama tunatafuta mganga, tuhakikishe huyo mganga ana uwezo wa kutosha, maana hii vita ni hatari na sisi hatuna uwezo wowote. Tukiavagaa tumeavagaa kweli kweli. Sasa mzee wetu, wewe ndo wa zamani kidogo na uzoefu kwenye haya mambo, tuambie ni mganga gani ambaye tunaweza kumtumia akapambana na Bi Kachala? Maana muda ndo huu sasa, tukichelewa kidogo tutakuta mwenyekiti wetu ashamkamua nyunga, hayupo tena duniani.
Kibiriti. Kibiriti ni bingwa huyu katika swala la kupambana na wachawi. Alishawahi kuwa lambalamba kwa muda kwenye hiki kijiji, akawadhibiti wachawi, ila kwa sasa anaishi mbali kidogo, ila anaweza kumfuata ili kumweleza kuhusu hili swala, anaweza akatusaidia.
Sawa, sisi hatuna shaka kama wewe unamwamini huyo Kibiriti anaweza kutusaidia kwenye hili, hapana shaka, nenda kamfuate sasa hivi.
Nimeponea kwenye tundu la sindano. Mwenyekiti mimi nimefika hadi kuzimu na nikarudi. Kweli huu ni utalii wa mambo ya ndani, na yote haya ni kwa sababu ya Bi Kachala. Mizimu ina roho mbaya, ina sura mbaya. Mizimu ile sijapata kuona sura kama mtu kazidisha dozi ya minyoo. Ah! Hapa nijifiche tu, wanakijiji wakiniona watasema mimi ni mzuka. Haiwezekani, maana ni katika hali ya kustaajabisha kidogo, mtu kupelekwa kuzimu na kurudi tena duniani. Mizimu nitaota leo.
Manyuzi, hivi wamekulisha nini wewe Kitundu? Maana si kwa kupeleka moto huko, unanipelekea moto. Hayo sio makofi ya mtu wa kawaida.
Sijalishwa kitu. Mimi Kitundu sahizi nimeamua kuwa nyang'indo. Matendo yangu yataendana na sura yangu. Sura yangu mimi ni ya kinyang'indo, huwezi ukafananisha na sura ya kilembo ya Shemtoi. Mademu hawanitaki kwa sababu Sura yangu mimi ni ya kikatili. Sasa wewe Bi Kachala, kwa sababu umejileta mwenyewe mbele yangu, ngoja nikukamue kijipu mdundo.
Kitundu sijapenda, sijapenda Kitundu. Haiwezekani unambie mimi Shemtoi na shula ya kirembo. Huo ni udhalilishaji wa kijinsia. Ni kweli Shemtoi, una sura ya kimaandazi andazi. Anachosema Kitundu ni sahihi kabisa, wala hakuonei. Yaani masharubu hayo ndo anakusaidia. Isingekuwa hayo masharubu, yani sijui tu ingekuwaje.
Wakati Shemtoi anatoatoa macho, Bi Kachala kula chuma hiyo.
Wewe, uvumilivu umenishinda. Nimeshindwa kuyavumilia makofi yako. Hivi unadhani mimi ninakuogopa? Na upara wako huo kama mbegu ya korosho. Hivi wewe unajitaka ama hujitaki? Unajitaka ama hujitaki? Kula chuma hiyo.
Jamani mwenzenu, mimi nina mashetani. Nina mashetani ananipandisha mashetani huyu. Ananipandisha mashetani.
Allah! Allah! Allah!
Hii huyu kweli ana mashetani, sio katika hali ya kawaida. Yaani unapigwa chuma nzito vile halafu unaimba tu. Ingekuwa ni mimi Shemtoi, ningeshakimbia.
Wewe si una mashetani? Sasa mimi sijali, lazima nikumalize. Unajitaka ujitaki? Nataka niyacholomoe hayo mashetani yako. Kula chuma hiyo.
Mashetani mashetani, na mashetani na mashetani.
Hota tena neui, limepandisha mashetani kweli hili.
Hapa kuna kukombolewa kweli? Mbona kama ndo tunazidi kuyavagaa?
Huyu Kitundu ama ni nani? Mbona amepitiliza kwenye unyang'indo? Kama ndio hivyo, hii kambi itakuwa ni ya moto. Hekalu la makofi ni hekalu la makofi kweli kweli. Huyu bwana amechanganyikiwa akili kweli. Kitundu asiyekuwa na akili timamu. Washe moto Kitundu.
Shemtoi, usema mwenzako nina mashetani mimi, nina mashetani. Kula chuma hiyo.
We kipalangoto, inatosha. Nimekuvumilia sana unajua. Mimi ni katili vile vile. Sijaanza kuonyesha ukatili wangu. Hivyo unajitaka ujitaki? Unataka nikumalize mbele ya wenzako? Kwa nini huniogopi wakati wewe mwanzoni ulikuwa ukiniona tu unakimbia? Wamekulisha nini wewe? Sasa ngoja nirudishe ukatili wangu. Kula chuma hiyo.
Mimi mwenzako kichwa changu hakijakaa sawa, nina mashetani, nina mashetani, nina mashetani, nina mashetani.
Allah! Allah! Allah!
Nitazame kwa makini we Bi Kachala we. Umeiona hii sura? Sura yenye umbo la andazi ambalo limeungua na mafuta ya alizeti. Umeiona? Sasa hii sura popote utakapoiona, mashariki ya mbali, jifiche, kimbia ufe. Kipara changu hiki umekiona? Ukiona mtu mwenye kipara, ili mradi tu hujajua vizuri kwamba yule ni Kitundu ama ni nani, kimbia ufe. Kama ni mimi, basi umekutana na nyang'indo wa kupitiliza.
Mpe michano Nondo, mpe michano. Na asitoke huyo hapa, kwa sababu Bi Kachala yeye ndo anajua fika mzimu wetu yuko wapi. Kwa hiyo asiondoke hadi tuhakikishe anatuambia mzimu wetu yuko wapi ili arudi hapa hekaluni. Halafu na we binti, hembu tuliza mnyegeleso huko. Yaani nyie nifanyeni mnachonifanya, lakini swala la kumrudisha mzimu hapa hekaluni msahau. Sirudishi mzimu hapa. Kama mnaniua niueni. Halafu we Kitundu, wewe mtoto wa juzi kabisa, kwa nini nikuogope mimi? Unanijua vizuri mimi. Hivi wewe unajitaka ama hujitaki? Nikumalize?
Bibi Kachala, naona sijakupiga kofi ambalo litafanya unione mimi Kitundu ni nyang'indo kupitiliza. Sasa nataka nikupige kofi ambalo halijawahi kutokea hapa hekaluni. Ni jipya hilo. Hili kofi bwana linaitwa kidagala mdende. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah!